Tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa nina matatizo.
Shida gani hiyo mamangu?
Kuna siri nataka nikwambie, ila ninachokuomba usimwambie mtu yoyote siri hii.
Sawa mamangu, usijali. Nahakikishia hiyo siri nitaificha. Naomba uniambie.
Ifikapo saa 6 ya usiku wa leo, nilikuwa naomba unikatie nywele za Chagama tu kidogo.
Nywele?
Kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibatari chana.
Mwanangu, hivi hayo unaonielezea ni kweli au yaani unataka kuniambia mkwe wangu huyu huyu ndio hali yake imekuwa hivyo? Kama yeye umemkuta kwenye hali hiyo, je, huyo mwanangu mie yuko kwenye hali gani?
Mama, hata mimi mwenyewe sikutegemea kumkuta kwenye hali hiyo. Lakini pia dada atakuwa kalizia kuishi na mume wake hivyo hivyo, kwa sababu angekuwa hajalizia, si ungemwona angerudi au angekupigia simu.
Hapana mwanangu, itabidi mimi ni lazimu niende huko huko, maana Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili. Mimi lazima niende ili nikaonane na huyo mkwe wangu nipate kujua nini kilichomkuta.
Mama, hayupo.
Nisikilize mwanangu, wacha niende nikajionee mwenyewe.
Oh na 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 na. Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibatari chana, kibatari chana, kibata.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, ila umri sawa umeenda mjomba, ila mambo yangu hayajakaa sawa. Lakini mambo yangu yakikaa sawa mjomba, mi nitaolewa, ila mambo yangu ngoja niweke sawa. Wabongo, kulikoni? Vipi uko au ushakwapua ndo maana unakimbia unakimbilia hapa? Mdogo wangu yuko wapi?
Hicho ndio kinachonikimbiza mimi kuhusu mdogo wangu.
Kafanya nini?
Yule bwana kibatari kupita njiani, kukuta kibatari baada ya kushika, kaanguka chini pale pale. Sijui kwamba kafa au kazimia.
Unasema nini wewe?
Ndio hivyo leo.
Tuondoke.
Salma, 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 Salma.
Umekutwa na nini Salma?
Dada, kuna kitu kinanishangaza. Mwanzo Salma alivyodondoka tulikuta kibatari hapa. Saizi nashangaa sikioni.
Kibatari?
Ndio kibatari. Dada, kwani shemeji yuko wapi?
Shemeji yako itakuwa tumemwacha nyuma kipindi tunakimbia.
Tusiyajadili hayo. Tumbebe kwanza tumpeleke hospitali.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Mume wangu huyo amerudi. Sijui nifanye alichoniagiza mama mkwe au nimwambie mume wangu ukweli kuhusu mama yake, lakini asiwe anaenda kumfanyia ubaya bure.
Ole wako ufanye hicho unachokifikiria. Ufanye kama nilivyokuagiza.
Ifikapo usiku wa saa 6 ya leo unikatie nywele za Chagama na uniletee wewe mwenyewe nyumbani.
Lakini mama,
Hakuna cha lakini. Ufanye kama nilivyokuambia, na usipofanya sitojali kama wewe ni mke wangu. Nitakuua.
Karibu wewe mlinzi wa himaya ya Kibatari. Bila shaka ujio wako wa leo kuna msaada unaohitaji kutoka kwangu, maana si kawaida yako wewe kuja huku. Hebu niambie, una shida gani?
Asante kwa kunikaribisha. Na ni kweli nina shida. Kuna mwanamke alikuja kilingeni kwangu akahitaji msaada, nikampatia. Nikampa kibatari akaondoka nacho. Juzi alirudi katika kilinge changu, majibu aliyoniletea ni majibu ambayo sikuyaelewa. Aliniambia kibatari kimepotea. Sasa ninachokifikiria mimi, nadhani ananiletea maujanja na anahitaji kile kibatari akirithi yeye. Ndio maana unaona mimi nimekuja kwako, nahitaji msaada kwa mara nyingine. Unichunguzie ili nipate kujua, je, kweli hichi kibatari kapoteza au ananiletea maujanja?
Sawa, nimekuelewa, lakini kama unakumbuka, nilishawahi kukusaidia kipindi Kibatari kilipochukuliwa katika himaya ya majini na haukunishukuru kwa chochote. Hivyo basi hakuna msaada wowote utakayopata kutoka kwangu. Mimi naondoka.
Nakusubiri umalizie hicho unachokifanya, mimi niingie ndani.
Hapana jirani yangu, kwa kuna jambo baya nalifanya? Mimi sina ubaya kati yangu mimi na wewe. Umenikosea nini mpaka nikufanyia jambo baya jirani yangu?
Nikuulize mimi nimekukosea nini mpaka unanifanyia hivyo vituko? Sasa sikiliza nikwambie, hicho unachokitafuta majibu utayapata.
Hey, mama.
Mwanangu, yaani unavyoniona hapa nilikuwa nakuja huko kwako, maana nilimtuma mdogo wako lakini akaniambia hakukukuta. Ndio maana nikasema ngoja niende mwenyewe. Haya, kwa nini umekuwa na tabia mbaya mwanangu? Maana toka ulivyoolewa mpaka leo hii hujawahi kukanyaga nyumbani wala kutusalimia, na kupigia simu zangu hupokei, mpaka namtuma mdogo wako Nuru haje huko, amesema hajakukuta.
Na ndio maana mimi leo nikaja, kwa sababu kuna taarifa ambazo zingine zimeniumiza kichwa. Nipe sababu.
Ni kweli mamangu, kwanza samahani. Lengo langu sio hivyo. Mimi mume wangu alisafiri na simu nilikuwa nafua ikadumbukia kwenye maji. Kwa hiyo mtu akipiga majina hayaonekani. Napokea tu, lakini ndo hivyo tena mamangu.
Ah, simu iliingia kwenye maji. Kwenu pajui? Nyumbani pajui? Maana toka tulivyokuozesha mpaka leo hujakanyaga. Kwani sisi tumekuozesha moja kwa moja kusema tumekuuza au tumekuozesha usiwajue wazazi wako? Eh? Kuna mtu anayemwozesha mtoto wake hata kusema nenda nikamsalimia nyumbani mara moja mama au wazazi? Ndio kwanza nakushangaa wewe mwanangu. Kwa nini unakuwa na roho ngumu kiasi hicho? Hujui kama mamako naumwa, hujui kama ndugu yako anaumwa, hujui kama tuna furaha, hujui kama tuna shida, hujui kitu chochote. Mwenzetu umekaa kimya tu huko. Basi ingekopo hivyo wanandoa wote naona wangezishikilia ndoa zao mkononi vizuri. Wasiokumbuka kurudi kwao walipotoka pale kunikolewa. Sasa basi, fanya mambo yako, ila nakuomba uje nyumbani baadaye tuje tuzungumze.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Na mimi wacha nikampikie mume wangu, halafu nakuja sasa hivi.
Haya, sawa, mimi nakwenda.
Jini Ndumbo, huyu ni nani?
Na kwa nini upo kwenye himaya yetu?
Malkia, nikiwa katika doria katika himaya yetu, nikabahatika kumkuta huyu binti. Na nilipojaribu kumuuliza, akaniambia alikufa katika ulimwengu wa wanadamu. Kwa msaada zaidi, naamua kumchukua ili nimlete hapa.
Oh. Unaitwa nani binti?
Naitwa Asha.
Kitu gani kilikupelekea kifo chako huko duniani?
Kuna kijana alinichukua na kuniua huko duniani.
Jina langu naitwa Peter Daudi Funga, lakini kwa hapa mtaani wanapenda kuniita Wakuja. Lakini sijaja leo hapa Dar es Salaam, nimekuja muda mrefu sana na nimezoeleka hivi sasa wananiita Wakuja. Lakini ningependa kufahamu wewe unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Hilda au Asha.
Oh, majina yako ni mazuri sana. Asha, wewe ni binti mwenye umri wa miaka 17.
Umejuaje miaka yangu?
Haina haja ya kujua kwa sasa, lakini nimekusimamisha hapa, kuna swali hili moja nataka nikuulize.
Uliza.
Asha, ushawahi kukutana na mwanaume yoyote kimwili?
Ni swali gani ambalo unaniuliza kakaangu?
Swali langu halina maana kwa sasa, lakini ukinijibu utajua maana yangu ni nini.
Hapana, sijawahi kukutana na mwanaume yoyote kimwili.
Karibu binti kwenye himaya yetu. Sisi hapa huwa tunachukua nafsi ambazo zimekufa huko duniani bila hatia, tunazileta huku kwa ajili ya kutusaidia kazi. Karibu sana. Jini Ndumbo, mchukue mpeleke kwenye nafsi nyingine.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibatari chana, kibatari chana.
We vipi, mbona umeacha kutembea?
Kinachoshangaza dada, maana mwili wa marehemu ulidondokea hapa. Na mpaka nafika hapa sasa hivi simuoni mtu yoyote, sioni hata mwili.
Unasemaje wewe?
Yeye alidondoka hapa dada, simuoni.
Naomba usinichanganye wabongo. Ninachotaka namtaka mdogo wangu. Umenisikia eh? Namtaka mdogo wangu.
Dada, nitafanyaje? Mtu alidondoka hapa dada. Mimi mwenyewe ndo sielewi ninapokuta hapa hakuna mtu.
Naomba mdogo wangu aonekane. Yaani namtaka mdogo wangu. Usiniambie aonekane.
Haina haja ya kugombana. Kweli baada ya masaa kadhaa hivi kama mawili yaliyopita, kweli maiti ilikuwepo pale na watu walijaa kibao, lakini sasa walikuja mapolisi hapa wakachukua ule mwili, nafikiri sasa hivi watakuwa wamepeleka hospitali. Sasa kama nyewe ni wahusika wa hili jambo, ningewaomba mngewahi hospitali.
Unasema kweli kaka? Asante kaka, tuondoke.
Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kashindana na mimi, na hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kanijua mimi ni nani, na wala hakuna mwanadamu ambaye anaweza kajua mimi maisha yangu. Ninawahurumia sana na ninawahurumia mno, kwa sababu mimi ndo jini, mimi ndo shetani.
Mjukuu wangu, nimekuita hapa ili niweze kukusaidia. Kilio chako sitaweza kuzuia mchozi wako, siwezi kuzuia machozi yako. Kwa yote yanayokutokea, una haki ya kulia.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa, lakini umeyajuaje hayo ambayo yananitokea? Na umejuaje kama kilio changu kinasababishwa na mambo hayo?
Huna haja ya kulijua hilo kwa sasa. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Najua ukitoka hapa unaenda nyumbani kwako. Hivyo basi, kuwa makini na mkeo, kuwa makini na nywele zako.
Sijakuelewa hapo. Niwe makini na mke wangu, niwe makini na nywele zangu. Hapo sijakuelewa bibi yangu. Na wanasema fumbo mfumbie mjinga, mwelevu ataelewa, ila hapo sijakuelewa kabisa. Samahani bibi yangu.
Ukijua maana ya fumbo langu, utarudi hapa hapa ili nijue jinsi ya kukusaidia zaidi.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa.
Unapeleka wapi nywele zangu?
Oh, na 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 na. Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata. Ooh.